Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Hosana. Hosana. Amina. Nami ninatawala na kumiliki. Tunda la Roho, tunda la Roho. Upendo ni maisha ya watu wa Mungu, na maisha ni upendo. Tukiweza kumwishi Mungu wetu katika kubeba hili tunda, hakika shida, dhiki na matatizo havitakuwepo katikati yetu. Utaona ndoa yenye amani, utaona familia iliyojitosheleza. Kwa nini? Kwa sababu umempa nafasi Mungu wa miungu, Mungu wa urejeo. Huyu Mungu wa urejeo huwa haruhusu matatizo. Njia ya msalaba ni maarifa. Unajua ya maisha bwana. Neno linaambia tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Neno linajieleza. Tafuteni kwanza ufalme wa kwake. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, tafute ufalme wa mbinguni. Mengine yote mtazidishiwa. Neno linatuambia hivyo kwa sababu yeye aliyetufanya tuwepo anayajua mahitaji yetu. Anajua mahitaji yako. Anajua ule nini. Anajua uvae nini. Anajua. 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 Kwa hiyo kazi yako ni kumfanyia ibada yeye. Wewe muamini. Ujumbe ndio nao unasema hivi, kwa nini maadui zetu wanatushinda? Kwa nini maadui zetu wanatushinda? Wanatumia nini? Hao majirani. Umekaa na mkeo sasa mnajadili, sisi shida nini? Tunakosea wapi? Tumepungukiwa nini? Kama ni kusali, tunasali mme wangu, mke wangu. Nini? Tumepungukiwa na nini? Hata maandiko yametusii sana, hasa sisi tuliokoka. Tuwe makini sana na hii vita. Asilimia 99 waliokoka wameshindwa na maadui zao. Wameshindwa. Kata tamaa. Wanafika sehemu wanasali basi kwa sababu unakusali. Nini kimekosekanika? Hawa maadui zetu mpaka wanatushinda, wao wana nini? Lazima tutafute. Lazima utafute. Mwambie mkeo, kwa nini hatufanikiwi mke wangu?
Mume wangu, shida nini? Tafuteni ufumbuzi. Acha kulizika tu. Unajua wale wenzetu wachawi. Hakuna uchawi. Unajua ukishakata tamaa mwisho wake anabaki majungu tu. Mke wangu wale, hey, hey, wale ni wachawi. Unafikiri wameokoka wale? Wale ni wachawi. Hakuna. Hakuna. Maarifa, elimu ya kiungu ndani ya Wakristo haitoshelezi. Haitoshelezi. Biblia inatuonyesha uwezekano mkubwa wa Mkristo kushindwa na maadui. Mkristo, kanisa linashindwa na maadui, limekosekanika nini katikati ya maarifa? Yaani huu maskini mnaoona wa kanisa huu, kilichokosekanika ni elimu ya uokovu, maarifa ya namna ya kuishi ndani ya uokovu. Jitahidi sana kusikiliza neno la Mungu. Jitahidi sana. Tulia. Tafakari neno. Kuna mbinu mbalimbali ndani ya neno ambalo hilo mbinu imeandaliwa ili uvuke kwenye uokovu wako. Biblia inatuthibitishia kabisa kwamba kanisa limekosa maarifa, elimu. Unajua ujinga au ushamba unatakiwa uwe siku hii. Ukiruhusu kila siku uwe mjinga na uwe mshamba, hutakuja kutoka. Wala hutakuja kubadilika. Hata ungesali vipi. Ujinga. Kwa mjinga mara hii, kwa sababu hujui. Ukishajua wewe sio mjinga. Kwa hiyo kanisa limeruhusu maadui wa kanisa wawe washindi ni kwa sababu kanisa limeruhusu roho ya ujinga. Roho ya ujinga. Kwa hiyo Roho ananiambia kwamba chanzo cha matatizo ya watu waliokoka wa Kristo kama kanisa ni roho ya ujinga imeatamiwa ndani. Tumeruhusu ujinga. Kimwili zamani serikali yetu ilikuwa inasema angalau tujue kusoma. Kusoma. Usipojua kusoma kuna gharama na kwenyewe. Sio maziara. Sio masiara. Ukiona elimu ni mzigo, jaribu ujinga. Utaona mzigo ulivyo zaidi. Kwa watu wa Mungu, ili maisha yabadilike, Kristo adhihirike, roho ya ujinga iondolewe.
Na itaondolewa katika lipi? Tuwe tayari kupata maarifa na hii elimu ya kiungu, mfano hii niliyotumwa nayo kuileta kwenu. Chanzo cha matatizo ni madhabahu zako tunazotoka. Ndoa inawasumbua ni madhabahu zako mnazotoka. Kila ukifanya biashara hakuna, umekosa elimu, hamna maarifa tu. Hakuna maarifa ambayo wanafundisha na siku zote na kuagiza kwamba dawa pekee ya sisi tuliokoka kwenye biashara zetu ni kutafakari neno. Kwa sababu Mungu ni neno. Neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu ni silaha pekee. Silaha pekee. Kwa hiyo ushindi pekee wa vita ya kiroho ndani ya kanisa ni kuwa tayari kupokea maarifa, elimu ya kiungu inayomhusu Yesu ambaye ni Kristo. Lazima umjue. Ni kwa nini alikuja duniani, lazima ujue. Na alikuja kufanya nini, lazima ujue. Na ni kwa nini alikufa pale msalabani, lazima ujue. Tafuta. Tafuta. Kwa nini wanasema alikufa akafufuka? Kwa nini alifufuka? Lazima ujue. Ndani ya kufufuka kwake Yesu ambaye leo hii ni Kristo, ndiko kuna uhai na uzima na kufanikiwa kwako. Akili yangu haina nafasi, elimu yangu kama mwanadamu haina nafasi, bali yule Roho wa kweli wa Mungu aliyesimamia ibada ya ufufuo. Watu wa Mungu kwenye ibada ya ufufuo, yeye ndio mwenye nafasi. Kinachokosekanika kwenye kanisa ni maarifa tu. Kanisa linatia huruma, cheni masiara. Tunaongea tu. Kanisa linatia huruma. Watu wa mataifa wanatuzomea, wanatucheka. Yesu anatenda wakikuangalia kuanzia chini. Da. Unapomwendea mtu kumhubiria Injili unafikia atakuangalia, je, si ujio wako? Ujio wako tu. Piga mia. Ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Sasa tunafanya. Umesema ni Bwana. Ni Bwana. Wewe okoka. Okoka. Alafu sasa nikiokoka. Ukiokoka, unajua ukiwa mwokovu kuna maisha mazuri. Hey. Sasa ukiangalia maisha mazuri, mbona mwenzetu huna? Mbona huna? Yesu ukiokoka ukimpokea anaponya. Wewe mwenyewe ha. Neno ujinga. Mwambie jirani yako ondoa ujinga. Mwambie tena. Mwambie ujinga ni siku moja tu. Mwambie tena. Wanajuhudi sana kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Mtakaba hiyo mechi uwanjani, mtakaba mnatumia nguvu hajaye kutokea, lakini wenzenu ndo ndi go, mpira umeisha.
Shetani anasema, wewe unamjua Kristo, unamjua wewe bado. Hamna, mimi bado wapi wewe? Mimi namjua, mimi nanena kwa lugha mimi. Sione hivi. Acha. Shetani anasema, unanena kwa lugha, ngoja tunene. Anaachilia roho ya hasira kwako. Alafu anaenda anakaa pembeni. Shetani ili ajidhihirishe anakuhitaji wewe mwanadamu. Mungu ili aonekane na kujifunua anakuhitaji wewe. Kwa shetani ataingia kwa mmeo, ataingia kwa mkeo, atakuudhi, umepigwa. Una elimu kama inayokupa. Hosea 4:6. Neno la Mungu linajieleza kabisa. Watu wa Mungu, kumbukeni tulikotoka. Mimi naelezea maarifa. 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 Hosea 4. Maarifa. Elimu ya kiungu kwa ufupi. Elimu ya kiungu ni muhimu katika elimu zingine zote, kwa sababu ndizo zinazobeba mifumo mizima ya kuishi. Ndio maana leo mnaona wasomi ni wajinga tu hapo huko. Wajinga tu. Wanahangaika. Hosea 4:6. Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. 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 Maana rahisi na nyepesi kwa kukosa elimu ya kiungu, elimu ya Kristo, kutomjua Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo. Ndicho kinachotugharimu. Hatumjui vizuri Yesu. Ndio maana tunalia tu, usivae hivi. Yaani kanisa ni la ovyo tu. Ukikali nywele ni dhambi, ukisuka nywele ni dhambi. Yaani tunakosa maarifa tu. Elimu. Bwana angalia sana mwanangu. Mmeo anakukataza gani anaona ni dhambi. Ndio huyo pembeni. We jamaa we. Mke apendeze bwana. Unasikia? Hilo tunda lako. Unasikia? Ndio uhai wako. Ndio uzima wako. Ndio uzima wako. Mungu amekupa. Apendeze mke. Ndoa zinasumbua kwa sababu hamna elimu ya kiungu. Hamna. Mama leo niliangalia. Ndio nakwambia. Walokole, wakienda saruni ni dhambi, wakienda Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Elimu ya Kristo. Kila kitu warokole ni dhambi, kila kitu ni dhambi warokole, kila kitu. Kuvaa vizuri dhambi, kula vizuri dhambi. Warokole ni dhambi, kila kitu dhambi. Kila kitu. Halafu huyo utasikia fedha, dhahabu na mali vyote ni vya Kristo. Sasa mwenzangu, maarifa, elimu ya kiungu. Elimu ya kiungu. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, umeikataa elimu, umemkataa Kristo. Ndio maana unaumwa. Ameichekesha binti mmoja jana, nafungua simu yangu nikakutana na ujumbe mle. Tume samani, mimi niko Simiyu huko, sijui ni Shinyanga huko Simiyu, Bariadi huko.
Naomba maombi. Kaambia mwanangu, hii huduma umeisikia wapi? Simiyu. Akaambia tukiwa kwenye grupu letu, sio kwenye Facebook, wana hadi hadi, sio wana hadi hadi, sio wenyewe wanajua na wenyewe humo. Wakawa wanalalamika mfumo wa maisha huku wameokoka. Mmoja wapo akasema haya maisha ni magumu, ili tatizo mbona tupeleke kwa mganga. Sasa nasikia katika ule mfumo wa kujadili mle, nadhani yuko mmoja anaijua hii huduma, sijui yuko hapa, sijui yuko wapi. Akaambia msiteseke wala kwenda kwa waganga, namba hiyo huyu mtume atamaliza mambo haya. Ananiambia yeye, sio mimi, anasema yeye. Nina miaka 33 hata mme sina. Hoja ya kwanza hiyo. Hoja ya pili, nimesoma sina ajira. Hoja ya tatu, nimesali, nimechoka, kila ninapogusa pagusiki. Naomba mtume unisaidie. Nikaambia likupasalo kulifanya we kabla tujafanya mengine yote. Hebu kasamee kwanza. La pili, kama una madawa ya ganga wa kienyeji kayachome. Baada ya hapo nitafute. Akasema amina. Elimu ya kiungu. Watu wako kwenye makanisa wanateseka, wanahangaika, hawamjui Kristo, hawajui thamani. Kuna siku mtanielewa. Siri ya ushindi ya vita vya kiroho ni kuwa na maarifa. Ndani ya maarifa kuna elimu moja kubwa sana ya kumshinda shetani. Uwe na mbinu, fikra. Unafikiri nini wewe na uokovu wako? Unafikiria nini? Fikiria pakubwa bwana. Acha vitu vingine yani. Mimi mwenzenu maisha yangu, mimi nawaza kule. Niwaza kama hapa nilivyo sasa nawaza kununua ndege. Nacheka bwana. Waza vitu vikubwa. Fikra. Fikra ni neno linalobeba neno mbinu. Shetani anaanza kupambana. Huyu ni kwa nini anawaza kununua ndege? Alafu jibu analolipata kwamba Yesu wa urejeo ambao ni Kristo anazo ndege nyingi. Unafikiria nini? Kukaa kama maji kwenye chupa? Unafikiria kutoka? Mwanangu, unafikiria nini? Unafikiria nini? Nafikiria kukaa magoda kule. Na? Unafikiria fanyaje? Fikiria makubwa. Kwamba ile yadi ya mbao ile, yani masemi yakae pale, yapakie mbao. Fikiria makubwa. Sifikirie vidogo. Hiyo ni mbinu pekee ya kupenya. Fikiria kwa bilionea, kwa sababu Yesu ambaye ni Kristo ni bilionea. Unawaza nini? Mtu wa Mungu, fikiria kwa na kampuni ya boda zimejaa, kila kijiwe cha boda zimo 10.
Fikiria, lala ukiamka, ukiwaza hayo. Mojawapo ya maarifa ndo haya naokupa, kubali kupokea. Shetani au maadui zetu wanatushinda ni kwa sababu hatuna mbinu za kupambana na maadui. Unajua karne ya kwanza toka dunia inaanza pale Edeni, adui namba moja wa mtu wa Mungu alikuwa ni shetani. Kwa hadi leo hii wewe mbinu yako ni kupambana na shetani wa Edeni. Mnamjua shetani alikuwa kwa Edeni miaka. Yaani hadi leo wazungu wanakucholea shetani wa Edeni, minyoka liko hivi. Kaka mimi sinunui smart, kuna manyoka mle. Zambi, zambi, zambi. Kuna manyoka. Kanisa ndio maisha unaoishi. Kanisa unasimama hapo unatoa ushuhuda wa kununua smartphone. Ndio ushuhuda. Shetani wa kwanza wa Edeni hadi leo ndio unashughulika naye. Karne ya 21 ya urejeo, pambana na waganga wa kienyeji. Wale ndio mawakala wa nani? Shetani alishakuwa ana vijiwe vya ziada. Unanielewa mtu? Pale unapoishi, mtaa unaoishi, unaweza kuta wamekaa waganga wamezunguka wapo. Wewe unawaza shetani Edeni. Mbinu za kivita kanisa hakuna kitu. Wewe umeoa leo, wake wenyewe ni wa kisasa, bado unaleta mila na desturi. Utawapata wapi? Ndoa kwako itakuwa ni vita tu. Mimi nakwambia, mimi nasema karne ya 21, ndoa zilizopo, wanawake wa kidigitali wanaleta maji ya kunywa ya kunao kwa wamesimama wanafanya hivyo, alafu unachukia ndani. Ndoa itakusumbua tu. Kisa ulimuona mamako akimhudumia babako miaka hiyo Edeni, na unataka uhudumiwe hivyo jamaa. Aje mnacheka. Mimi nawaambia, nawapa mbinu. Wanaume nawapa mbinu. Lucy anacheka. Mama zetu si tuliwaona. Sisi baba zetu akirudi anakaa kwenye likiti ananyosha na mguu. Tu mama ndo tunaanza kuvua viatu. Akuvue wewe wa leo kutoka wapi? Wewe unataka wakuvue viatu. Ndoa hii ngumu. Hao wanawake wa siku hizi. Wewe umekaa na hizi fikra. Unaanza kulalamika mimi ndoa yangu inasema wewe. Unataka kuvue viatu, ila kwenye kutafuta hela mkatafute wote. Eti. Mbona unacheka mwanangu? Umefurahi? Au jamaa anafanya Yaani ndoa za mama zetu, baba zetu za miaka ile ya Edeni hadi leo tunataka kuzileta. Kwa mimi ninavyonyosha mguu nivue viatu unanipenda. Unaona raha ya upendo. Alafu vitu vingine mnakuja tu hapa pepo, sio pepo. Ni mbinu na maarifa ukirudi nyumbani. Cheki anacheka jamaa, hajazoea huko kwao wapi huko Yakobi. Cheki.
Shetani amezeka. Shetani amezeka. Eh? Eti shetani amezeka. Ila eh? Kwa nini maadui zetu wanatushinda? Biblia inasema hivi, inaonyesha kwamba uwezekano mkubwa wa Wakristo kushindwa na maadui ni kwa kuwa wamekosa maarifa. Tumeiangalia hii Hosea, Wakorinto wa pili 2:11. Tumalize. We mama, endelea ubishi, hata rudi. Funika kikombe, mwanaharamu apite. Yesu alinyenyekea msalabani, alijifanya mjinga ili kusudi litimie. 2:11 neno la Mungu linasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake adui. Kwa hiyo lazima tujue mbinu za shetani ni nini. Kila siku watu wa Mungu, namaliza, tunamwomba Mungu. Mungu yuko tayari kuachilia mbaraka tele mbele yetu. Yeye yuko juu, shetani yupo kati, sisi tuko chini. Maombi yetu yanapaa, yanamwendea yeye pale, anajibu. Yanaposhuka, shetani anazuia. Kwa mbinu gani? Una hasira wewe, una hasira, ni mchoyo, ni mvivu, ni mvivu. Mwanamke hata kitanda tu utandiki kitanda mwanamke. Vipi? Muulize mwanamke mwenzangu, unatandika kitanda? Mwanamke una sebule yani da. Yaani kama hivi mwanangu ametoka kujifungua juzi, nakuja kule nyumbani visepe na vikuta. Mme anarudi Mwanamke mchafu. Mme anarudi anakuja nyumbani na marafiki da. Kwa mme anaanza kukuchukia, anapunguza upendo kwako kwa vitu vidogo sana. Lakini huyo mwanamke ukimwona mtaani alivyopendeza, acha. Mimi nilikuwa napita tu. Maana naona ili somo sasa. Nilipotamka tu hapa, watu hoi mongonyo wameshachukia. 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 Mungu nisamehe. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Fikra ameachilia roho ya uchafu kwako, ndio maana ndoa inakusumbua. Mwangalie mme anavyokuja. Nini huyu? Anakia huko hajapata leo pesa. Wao, wao. Pole na kazi mme wangu. Pole. Mwa, mwa. Mwangalie mmeo anapokuja. Ujio leo huu.
Huyu jamaa mjini hola huyu. Kwa kama hola, nani faraja yake? Ni wewe. Mwanangu, fanya hayo. Amerudi amechoka. Mimi leo. Amerudi amechoka. Wewe amerudi amechoka mmeo. Maji huko. Chakula huko. Wewe unaenda kunena kwa lugha. Amechoka mme anarudi, wewe ni ndanganganga mbangala ndangamba ndenge ndenge. Nenda pale, kakae jirani naye. Mwanangu, kakae naye pale. Mimi ni mwanangu, kakae naye pale. Anakula huku, pole na kazi, nini kulikuwa na shida gani? Haya ndiyo yanayowashinda wanawake waliookoka. Ndoa zinawasumbua, mnafikiri ni mapepo ya aina gani? Na hapa maarifa. Amerudi mmeo amechoka. Mwandalie maji aoge vizuri, chakula kiko hapo. Zunguka naye. Amekaa mezani, kaa hapo hapo na wewe. Kaa. Mwanaume kama mtoto. Ukiwa na uwezo na maarifa ya ziada, mlishe. Haya. Haya. Mme anarudi amechoka, umuulizi kazini kulikuwaje? Pole mme wangu. Haya ndipo maisha yalivyo. Tunaamini Mungu wetu wa Mwansasu atafanya kitu. Mpe faraja mme. Umekaa naye, mpe faraja. Tunaamini mme wangu. Leo ni leo, imepita, kesho ni nyingine. Ni nyingine. Kula. Hivi si tulipewa jana, tunavyo. Ndio maana Mungu alitupa vingi ili leo hii alijua hatutapata, tunavyo. Lakini mke, Roho ametaka niseme enelekea, haya yapo. Haya yapo. Haya yapo. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Tukijua mbinu ya shetani kwenye ndoa yako, hakika hatapenya. Ile Warumi inajisemea kabisa, wanajuhudi sana kwa ajili ya Mungu, lakini si katika, si katika, si katika. Kama Roho anakushuhudia ndani mwako kumvua kiatu mmeo amechoka, vua. Mvue. Sio mnakuja mnalialia tu hapa. Nashuhudiwa nini na Roho wako? Nini kinacholinda ndoa yako? Ni unyenyekevu, ni mbinu ya kushuka kama mwanamke. Funika kikombe, mwana haramu apite. Mwanangu, unazulika nini ukimvua kiatu mmeo?
Sipungui chochote.
Ila
uamuzi tu.
Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha na maisha ni upendo. Wewe unaweza ukadharau, lakini kumbe ile hali umetenda upendo ndani mwake, yeye ameona thamani ya kile kitu. Kwako wewe uliyefanya ni mbinu ya kulinda ndoa yako. Shetani ameshindwa kwa siku hiyo.
Kama alijiandaa kwamba mme atasema hili ili mfarakane, siku hiyo hakuna hayo mafarakano. Mwambie jirani yako, shika neno. Shika neno. Ukalitendee kazi. Na ukalitendee kazi. Amina. Watu wa Mungu, tusimame, tusimame, tusimame.